Mtu alifufuka na msikiti ushazama, unajuaga katokea na manywele yanatisha.
Makucha marefu.
Yupo kama alivyozaliwa na manywele.
Makucha marefu na kitu cha.
Shujaa vipi, lazima uchimbe mzee, una mchana.
Ilikuwa mchana usiku? Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, ni time nyingine bwana ya kwenda ku get the public information. Kumbusha kwamba hii ni Mguu Kitaa, leo tupo Mwenge, tunaingia mtaa wa Mlalakuwa, huko ndani ndani Uswahilini kupata story mbalimbali, na swala leo linauliza ya kwamba je, ni story gani ambayo umewahi kuisikia kuhusu wewe binafsi ikakushtua kwa kuwa unasingiziwa kwa namna moja au nyingine, au mtaani kwako pia ni story gani ambayo imewahi kutikisa vichwa vya habari ilikushtua kwa namna moja au nyingine? Utakuwa na mimi Francis John nikiripoti na kukuletea matukio yote ambayo yatakuwa yanazizima na kutokea huko wapi? Huko Mlalakuwa, huko ndani ndani huko tunatisha na tunakiwasha mpaka kieleweke. This is how we do the best. Tutakuwa na director wangu Mr. Tobe Msafu atakuwa akiwasha katika kukuletea moja na mbili. This is how we do the best. Tukutane huko ndani ndani huko. Let's go brother. Mbali mama, unakwenda kwa jina gani?
Naitwa Neema Moses au Cha Upepo.
Cha Upepo.
Ya, niko vizuri sana.
Uko vizuri. Ni brand hiyo, brand kubwa sana Cha Upepo.
Cha Upepo hiyo dressing salon, unaona bango lile?
Nimeona bango hapo. Naomba utaonyesha bango la saluni hapo baadaye hapo hivi. Mnasuka nywele aina zote, si ndio? Okay, mtaa wako unaitwaje?
Unaitwa huku Mlalakuwa.
Jamani msiondoke, msiondoke hapa. Maswali ya kawaida tu wala hayana matatizo. Mtaa wako unaitwa Mlalakuwa.
Mlalakuwa eh.
Okay, sasa mama, tuna swali moja hapa. Ni story gani ambayo umewahi kuisikia hapa mtaani kuhusu wewe mwenyewe ikakushtua kwa namna moja au nyingine?
Stori ziko nyingi lakini nitatoa stori moja tu hapa. Yaani stori ambayo imenishtua. Stori ambayo imenishtua du, wale wadada wale wana mikopo hatari. Ndio inanishtua sana hiyo story.
Ilikuwaje kuwaje?
Ah, wale wanadai sana.
Na ukicheza cheza kidogo wamekufuata.
Wamekufuata.
Wanachukua vitu vyote.
Mpaka sana inaenda usiku hawana baya.
Hicho ndio kitu pekee kinachokushtua na kukuogopesha.
Kabisa na madeni kabisa siyapendi sana.
Vipi, una hata marafiki mbalimbali hivi?
Nao marafiki wengi tu.
Hamna marafiki zako wote ambao wamewahi kusema stori zako wewe mwenyewe ambazo hata uzijui?
Hapana. Nataka kusema sisikii, yani sijawahi kusikia.
Wazi, ujali.
Sijali mimi.
Ujali. Hapa mtaani wewe wanakutambua kama Cha Upepo. Ni kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa unafurahia maisha kwa namna moja au nyingine? Ukikifanya yani unafurahia maisha sana.
Nikiwa na wanangu, nawapenda sana wanangu.
Una watoto wangapi?
Watano.
Wanasoma?
Wanasoma ndio.
Wa kwanza yupo darasa la ngapi?
Du, wa kwanza private hiyo.
Yupo mkubwa, ni mkubwa kabisa. Okay, labda unawaambia nini jamii wanaokuangalia na kusikiliza na nini?
Naambia wasipende kusikiza vitu vya watu. Wafanye mambo yao.
Vitu vya watu vinaua.
Vinaua.
Vinasikitisha.
Sana.
Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Salma.
Salma. Wewe ni mtaa gani?
Mlalakuwa.
Mlalakuwa. Okay, wewe mama, ni story gani ambayo umewahi kuisikia? Ya kwako binafsi, tukiachana na story nyingine za mtaani, ya kwako binafsi tu hapo watu walikuwa wanakuongelea nayo, wewe mwenyewe uijui, yani unashtuka hivi, kwa nini watu wananisema na story kama hii?
Story ilinishtua mimi. Nilichaguliwa kuwa mjumbe msaidizi mtaani. Mwisho wa siku wakasema mimi niko Chadema, wakati mimi mwana CCM kindakindaki.
Mwana CCM kindakindaki. Unadhani nini kilisababisha labda wakakusema katika jambo kama hili?
Huo ni ufitina tu ulikuwa.
Ilikuwaje kuwaje? Hebu tunaomba utupe hint kidogo.
Walikaa kikao kamati ya siasa na halmashauri kuu nadhani. Wakaamua kunipitisha sababu si mimi ni mzaliwa huku, nimekulia huku, kwa watu wengi wananifahamu na wanajua kabisa ni mwana CCM. Umeona? Wakaamua kunipendekeza kwa sababu ndo mwenyeji sana. Wakaamua kunipendekeza nikawa mjumbe. Lakini ndio hivyo tena, kupita kwa mafundi kwa nakwambia, hey, umechaguliwa kuwa mjumbe lakini wanasema Chadema, wanasema Chadema. Ndio hivyo.
Jambo lilikushtua sana.
Yaani nilishtua sana, pia likanikosesha raha kwa kweli.
Nini kilikufanya ukaamua kujiunga na masuala ya siasa?
Nakipenda chama.
Na sasa hivi ukipata nafasi
Bado ni mjumbe.
bado ni mjumbe. Na hizo rumors zilizokuwa zinaenea zimeshaondoka au bado zipo?
Yaani zimeisha na tumeshafanya uchaguzi wa mwenyekiti tunaompenda na chama chetu tunakipenda na tumempitisha kwa kura zote. Kwa
Chama ni chenu na mnatamba nacho.
tunatamba nacho, tunalinga nacho.
Bro, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, nakuaje?
Kama kawa.
Ah, safi.
Uko vizuri kabisa.
Ah, niko safi ndugu yangu.
Unakwenda kwa jina gani mzee?
Mimi naitwa Deogratias.
Deogratias.
Yes.
Unatokea mtaa gani?
Mimi natokea mtaa Mlalakuwa.
Yep bro.
Mlalakuwa.
Okay, swali letu la siku ya leo linauliza kwamba ni kitu gani ambacho wewe mwenyewe umewahi kusikia au story gani umewahi kuisikia kuhusu wewe mwenyewe ikakushtua mzee wangu?
Yes. Of course huwa ni kubaka. Huwa kubaka umesikie?
Ulisingiziwa?
Ah, sijasingiziwa.
Ilikuwaje?
Of course kusikia kubaka. Ah, huwa inashtua. Yaani huwa from nowhere ukisikia mtu unaambiwa umebaka, unashtuka.
Ndio. Ndio. Vipi story yako ambayo umewahi kuisikia mwenyewe ukawa huijui, kumbe mtaani bwana wanakuhisi labda wewe ni mwizi wakati wewe mwenyewe sio mwizi, au wanakuhisi wewe una tabia fulani wakati una ni kitu gani umewahi sikia story gani?
Story mimi niliwahi kusikia. Labda bangi, unafuta bangi, unafuta bangi, yale mazingira, sivuti, sijivuta kabisa, ila marafiki wao nilikuwa natembea nao ndio wanavuta, ila sasa mimi sivuti.
Bangi. Uliambiwa unavuta bangi. Na wewe uvuti kabisa. Hujaigusa au mazingira kabisa. Hata mara moja. Yes.
Marafiki kampani, marafiki wa michoma ndio kusema kwamba ile, kwa sababu ukienda kule unapewa vitumbua, wanatafuna, machizi, si unajua machizi, anavuta kwa sababu ukienda pale wanaambia mchunguzi ule pale, mkija hapa mtapewa hata 100, 200, wanapewa kwenda kula vitumbua na miogo.
Marafiki walikuchoma. Ilikuletea madhara kiasi gani? Ndio. Wanasema mwana anavuta bangi. Ndio. Ilikuletea athari kiasi gani?
Adhari kubwa sana kwa sababu hata wazazi wenyewe wanilaumu sana, wakasema mwanangu unavuta bangi, ushapoteza.
Yeah. Imekuwaje kwaje? Ulishtuka kiasi gani kuzipata hizo habari?
Yani nilishtuka hadi nikasema da, hivi wazazi wangu mimi watanichukuliaje?
Na ulizipata kwa nani habari hizo?
Yaani kwa washikaji toka naambia bwana mtu fulani ndio kwenda kusema.
Ulimchukulia hatua gani?
Mimi sikuchukua hatua, nikasema hapa nitulize akili kwanza, kwa sababu kitu gani?
Mambo yalikuwa ni noma.
Mambo yalikuwa ni noma, ngafika nikasemaje, hata nichukulia panic.
Ndio.
Sasa nitafanya kitu gani? Kwa sababu itakuwa ni hasira, afu hasira yenyewe utaichukulia, utajikuta huko polisi.
Kati ya hawa hapa nani rafiki yako wa karibu sana?
Mimi rafiki yangu, mimi ni huyu hapa huyu.
Huyo hapa. Bro, mambo vipi?
Safi kabisa.
Unakwenda kwa jina gani mzee wangu?
Naitwa sasa Agustino Mageta.
Sasa Augustino Mageto. Wensi Augustino.
Wenceslaus Agustino Mageta.
Umetisha kaka.
Ehe.
We mtaa wa wapi unatokea mzee wangu?
Mwenge mlalakuwa hapa hapa.
Mwenge Mlalakuwa. We ni story gani umewahi kuisikia kuhusu wewe mwenyewe ikakushtua kaka?
Kanishtua. Mimi story hapo ilinishtua.
Kwa sababu sina pesa obi,
Sawa. Yaani ni kushia choo kwa nyumba mbili.
Karibu master, karibu karibu.
Mimi na huyo hapa.
sifa na uzuri wako
Nyumba mbili tumeshia choo kimoja na huyo hapa.
niimbie
Hiyo nikawa sio huku lakini.
Ndio.
sifa.
Nikashangaa.
Nipe story, niambie hiyo story kaka.
Hapa nilipofika panatosha, usijenipa gonjwa nikakosa.
Samahani. Iko hivi, achia tu. Iko hivi mwanangu. Mimi ni mzaliwa wa Mwenge Mlalakuwa. Sawa, nimezaliwa hospitali ya Ugalo hapo.
Ndio.
Sawa, nimekulia hapa Mwenge Mlalakuwa, lakini wazazi wetu kidogo walifanikiwa kujenga wapi? Kawe.
Mbele.
Kawe kidogo. Sasa kwa Kawe nikaja kukutana na huyu beda. Lakini nikashangaa nyumba ziko mbili.
Beda sogea na huku kidogo.
Nyumba ziko mbili, afu nashangaa kwa sababu gani huyu jamaa? Maokota kutoa hataki.
Ndio.
Huyu hapa.
Yeah.
Asana kuangalia hivyo na hasira huyo.
Tupe hiyo story ambayo ilikushtua.
Sasa ilikuwa hivi. Ile Kawe
I'm waiting my friend.
kuna mtu alifufuka mwanangu, sikufichi.
Yeah.
Alifariki miaka 30 iliyopita.
Yeah.
Makaburi ya pale Mzimuni. Na hiyo naongea ukweli, kama naongopa muulize mwenyewe huyu hapa.
Yeah. Yeah.
Siongei uongo.
Yeah.
Huyu hapa.
Yeah.
Alishazikwa kitambo.
Yeah. Naomba nikusaidie kushika ili tu tunasikika wote.
Jamaa akaja akarudi mwanangu.
Huyo jamaa yuko wapi huyo aliyerudi?
Muulize yupo?
Yupo mpaka leo?
Eti yupo au ashakufa tena?
Alifariki miaka mingapi iliyopita?
30 iliyopita.
30.
Ila nikashangaa.
Hiyo habari ilikushtua sana. Mna undugu na huyo jamaa?
Hapana.
Ilikuwaje kwaje?
Jirani tu.
Miaka 30.
Iliyopita.
Na alivyofariki alikuwa mdogo au mtu mzima?
Yete kwa miaka mingapi?
Ni muda mrefu sana. So kawa mtu alifufuka. Kama mtu alifufuka na msikiti ushazama, unajuaga?
Tuelezee kidogo ilikuwaje kwaje?
Yaani kulikuwa kuna msikiti, kule kale kuna sehemu inaitwa Mzimni. Kulikuwaga na msikiti. Huo msikiti ukaja ukadidimia na watu walikuwa na swali ndani. Ndio maana kukaitwa miaka 1930 na chini kabla si yani kizazi hakijatokea.
Mwaka gani ilikuwa hiyo? Kwenye mambo ya kihistoria. Ilikuwaje kwaje? Tupe hints kidogo hapo.
Yaani hapa ilivyokuwa siku hiyo watu wameingia msikitini vizuri, akaswali vizuri, wakashangaa tu umezama na watu wako mle mle mpaka leo hii.
Msikiti umezama.
Sasa tujui wameenda nao wapi msikiti.
Na huyo aliyefufuka ilikuwaje mzee?
Hiyo walifufuka, watu walikimbia kishenzi.
Ilikuwaje? Yani ilikuwaje hadi akafufuka?
Yaani huyu bwana kafa, lakini kocha
Ashangaa yupo mtaa.
kama miaka 6 7 hivi. Huyu si ulisema amekufa huyu.
Katokea na manywele yanatisha, makucha marefu.
Ya kutosha.
Huyu mtu vipi?
Umri na umri unakuwa umesogea hapo. Alifariki akiwa mdogo au mkubwa?
Mdogo yani mdogo, lakini sasa amekuja kawa kama mzee, yani kaja.
Mlitambuaje kwamba ni yeye?
Sikatokea mtaani.
Na alifariki. Si unajua mtu akiwa mkubwa sura inabadilika kidogo na nini? Mlijuaje kwamba ni yeye?
Si unajua msukule unaweza ukakaa ukakurupuka. Yani yule msukule, yani sura yule alikuwa maswali kufa. Yule kakurupushka.
Alikurupuka. Mtaa ilikuwaje? Hebu nataka kujua experience kidogo.
Watu walikimbia.
Watu walikimbia kwa kiasi gani?
Watu wajakimbia, walishikwa na butwaa la kumshangaa, sema imekuweje kuweje huyu mtu mbona alisema amekufa huyu?
Imekuwaje kuwaje hapo? Na mpaka leo yupo. Leo yupo.
Kapotea tena, hatujamuona tena.
Master sogea na hapa kidogo. Sogea na hapa kidogo hivi tupate story. Unaonekana una hits kidogo hapa hivi. Unaitwa nani? Hebu mwekee mic kidogo na yeye hapa.
Wewe mshike mwenye mic mwenyewe.
Oya, oya, mimi naitwa Ali.
Unaitwa nani?
Jina langu la kuzaliwa naitwa Ali.
Ndio.
Jina langu aka Mseveni au aka Jitu la Mtumba.
M7 jitu la mtumba.
Jitu la Mtumba, jitu la zamani.
Umetokea wapi kaka?
Natokea nimekulia Kawe, lakini nimetokea hapa Mwenge Mlalakuwa, nakaa Mwenge Mlalakuwa hii.
Vipi hiyo story ya mtu aliyefariki akafufuka?
Ni kweli kabisa sasa, ni kweli, ni kweli. Yaani ni maajabu ambayo tangia kicho kitu kitokea hakijawahi kutokea tena.
Ndio.
Yes.
Na ilikuwaje?
Yaani sasa ilikuwa ni yani ni miujiza. Ni miujiza.
Miujiza.
I say imagine mtu amekufa miaka hata ipite 10, 15, yani mmesahau, unajua bwana fulani alikufa afu hata miaka 30 hivyo, unajua hivi vitu tunakunywa mwanangu akili sometimes tunasahau.
Ila tumesikia ni miaka 30 ilikuwa.
Na umri tena.
Vinapindisha kidogo. Na umri unaenda.
Yes, hivyo. Sasa basi I say ni kweli hii historia ni kweli, na hata kama utabahatika kupita pande za Kawe utasikia, yani mkipita kule Kawe mnauliza kama hivi, mtaikuta hii story.
Ndio. Na tutaifuatilia.
Na inaifuatilia na mtaupata ukweli wake, kitu ambacho kilitokea na hakijawahi kutokea tena.
Ndio.
I say ni maajabu. Unajua dunia ya zamani boy, Mwenyezi Mungu alikuwa analeta vitu live.
Ndio.
Sasa hivi dunia imechafuka, unajua vile vitu live Mwenyezi Mungu anataka vikavifungia kwenye kabati lake.
Yes.
Avileti.
Ndio.
Ya, kwa sababu dunia imeharibika.
Mambo yamekuwa ni Mimi swali langu moja ninalotaka kuuliza.
Mambo yamekuwa ni moto.
Yaani ilikuwaje kuwaje watu wakajua kwamba huyu mtu amefufuka? Yaani walikuta kaburi lipo wazi au walianza kukutana naye tu mtaani?
Live hivi amekuta mtaani kule yani kule mtu alizikwa, watu wamesahau kwao, watu wamekaa kwa mfano kama hivi. Red handed mtu huyu hapa.
Alikuwa na nguo?
Yupo kama alivyozaliwa na manywele makucha marefu. Yaani ukimwangalia wewe hata kama wewe shujaa vipi lazima uchimbe mzee, unachimba.
Kila kitu cha ilikuwa mchana usiku?
Mchana inakimbilia jioni jioni hivi.
Mchana kweupe.
Oya, watu wamechimba babu, mpaka kwao kwenye ndugu zake wamechimba.
Polisi hawakufika.
Polisi wamekuja kupewa taarifa, yani polisi ile wamekuja kufika baadaye. Kwanza polisi wenyewe wanaangalia kwa pembeni. Mpaka wakaja wale da, aise kweli kweli wetu.
Alikamatwa.
Sasa zamani kulikuwa kuna wazee wenye busara zao, wakaja wakasoma kisomo, wakamchukua yule mtu, wakaenda wakamhifadhi, wakamfanyia mambo kumnyoa nini nini, lakini alikuwa anaonekana kama ni nuksi kwenye familia imerudi.
Na sasa hivi yuko wapi?
Sasa hivi kusema kweli hata kupotea kwake, mimi mwenyewe ukiniuliza sasa hivi yule jamaa alipotelea wapi siwezi kujua. Na mtu yoyote utakayemuuliza atakwambia kama mimi alikujaga akapotea tu.
Hivi mzee, katika kukua kwako, jambo gani la ajabu sana limewahi kukushangaza tofauti na hilo la mtu kufufuka?
Mimi jambo la ajabu ambalo linanishangaza sana kwa dunia ya sasa hii sasa hivi hapa ni mambo mengi boy.
Kama
I say jamii kwanza, jamii tunaanzia kwenye familia. Familia zina upendo. Ndani ya familia limenishangaza kushinda hata huyo mtu kufufuka, ambapo yani kwa umri wangu mimi wakati nakuwa, jinsi kuna dunia hiyo nilozaliwa mimi, wakati tunaishi tulikuwa tunaishi kwa kiujamaa.
Hilo limekushangaza zaidi ya mtu kufufuka? Ndio.
Yes, wote tulikuwa tunaishi kwa upendo.
Yeah.
Yes, tulikuwa yani na upendo ule wa kweli.
Sasa hivi upendo umetoweka.
Upendo umetoweka boy.
Upendo umepoa.
Upendo sio umepoa, hamna kabisa.
Hamna kabisa.
Yaani wewe ndugu yako ndo wa kwanza kukusnitch.
I say.
Wewe nakwambia kupitiliza.
Umewahi kusnichiwa? Nani alikusnitch na alikusnitch kivipi?
I say, yani kuna vitu vingine mwanangu, yani hiyo unatoa asili ya kambi hiyo unanitengenezea ubaya, oya usinisababishe nikaja nikatobolewa tobolewa.
Hata wewe sema tu, sio lazima mtaje jina.
No, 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 no. Kusema kweli siwezi nikasema hiyo kwa sababu usnichi nilofanyia usnichi umeanzia ndani ya familia.
Ni noma. Ni hatari.
Ndani ya familia.
Na story gani ambayo umewahi kuisikia kuhusu wewe ambao wewe mwenyewe ulishtuka bwana, hii story vipi imetokea wapi?
Yes, yeah. Tena very soon, muda si mrefu sana katika miaka hii humu kuna maisha yetu tunaoishi. Amini usiamini, unaona mimi?
Story ilikuwaje?
Mimi jitu la mtumba.
Jitu la mtumba M7.
Au bwana mwanaume master.
Master.
Pamoja na master wangu wote, lakini Kituo cha polisi napaona kama hapa grocery. Sijawahi kumuibia mtu, sijawahi kumdhulumu mtu, sijawahi kufanya kitu chochote kibaya kuna.
Ndio. Lakini kila siku kesi.
Lakini hizo kesi oya, mtu imagine mtu anakuja kukuzushia jambo. Yule mwizi yule. Yule shoga.
Hatari.
Yule si hivi.
Huyo wewe.
Ah, mimi huyo. Eti jitu ile wewe unavyoliona jitu hili.
Ah, noma.
Ah, inaweza kuwa shoga hili.
7 pasta.
Eh? Au jitu hili inaweza kuwa jizi.
Haiwezekani.
Sasa ndo dunia ya sasa hiyo. Hiyo ndo dunia.
Hivi tutaelekea mtaa wa pili kuendelea kusikiliza kutoka kwa jamii. Swali ni lile lile. Hapa tumepata kuibuliwa mada za aina tofauti tofauti, ikiwemo yule mtu ambaye alifufuka ndani ya miaka 30 iliyopita. Ilikuwa ni story ya kutisha kidogo. Tutaendelea kuwa pamoja na sisi na tunaendelea kukiwasha mpaka kieleweke. This is how we do the best. Hem, tupige shout out, tupige hata kelele moja pale hata wewe. Oh.
Hivyo.
7.
Jitu la mtumba Mseveni, jitu la mtumba, jitu la zamani.
Umetisha baba, umetisha baba.
Tisha wanangu.
Kichwa kimejaa sana hichi.
Safi sana.
Umetisha brother. Nyingine, dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Biba kutokea Tandale.
Tandale. Tandale sehemu gani?
Tandale kwa Mtogole.
Okay, nadhani umelisikia swali langu mimi hapa nilouliza kwamba ni story gani imewahi kukushtua ya kwako binafsi umeisikia mtaani au story tu ya mtaani ambayo imewahi kushtua kwa namna moja au nyingine.
Ndio nimekusikia.
Story gani imewahi kushtua?
Kitu ambacho kimewahi kunishtua,
Unaweza ukageukia kwa kule kidogo hivi.
kuna mzee fulani hivi ni maarufu anaitwa Mzee Akilimali, mzee wa Yanga.
Ndio.
Kifo chake ndio kitu ambacho kilinishtua sana kwa sababu alikuwa ni mwalimu wangu wa madrasa hivyo.
Ilikuwaje kuwaje usiku?
Yaani ni ghafla niseme, maana
Ndio. Ilikuwaje yani, uliamka asubuhi au ulipewa taarifa au ulisikia kwenye vyombo vya habari?
nilisikia taarifa mtaani walitangaza msikitini hivyo.
Na vipi kuhusiana na taarifa ambazo zinakuhusu wewe, uliwahi kuzisikia labda kwa marafiki zako au wamekusingizia kwa namna moja au nyingine? Yoyote tu sema, usiogope, haumtaji mtu.
Hapana.
Mtaani kwako story nyingine tofauti na hiyo iliwahi kukushtua?
Mtaani story ambayo ilikushtua labda kuhusu familia yangu.
Ilikuwaje?
Yaani mtaani wanachukulia familia yangu ni familia fulani hivi ambayo ni ya kishua.
Hapo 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 tutapatana.
Familia, wakati ni familia ambayo iko normal, ila tu the way tunavyoishi mtaani na familia zetu ndio hivyo.
Ndio. Nini kinafanya familia yenu inakuwa inaonekana ni ya kishua?
Yaani tuseme ni muonekano tu wa kifamilia basi.
Sio kwamba ni ya kishua kweli, unajua wanasemaga rumors hizi tetesi huwa ni kweli, yani lisemwalo lipo.
Hapana, kwa sababu sisi mtaani, yani hatupendi kujiingiza kwenye mambo ya mikopo, sio kausha damu, sio nini, yani hatuna.
Ndio.
Matatizo yetu tunasolve wenyewe as a family, basi hivyo.
Unachukuliaje hilo swala la kuonekana nyinyi ni wa kishua kwa wewe binafsi?
Sio jambo baya na sio jambo zuri pia, kwa sababu yani kuonekana kama nyinyi wakishua sio jambo baya, pia sio jambo zuri.
Ndio. Ndio.
Lakini yani kinachosaidia ni mtu tu ujumuike na familia yako vizuri na jamii yako, yani usaidiane na jamii. Sio kama ndo mnaonekana hivyo basi ndo mwanze kujitenga na jamii, hapana.
Huwa wanasema fake it until you make it, si ndio? Sasa kwa upande wako una mpango gani wa kuhakikisha kwamba familia yako inakuja kuwa ya kishua?
Mimi kama mwanafunzi, yani nitajitahidi nisome pia, yani nitaipa familia yangu mikakati madhubuti ya kuepukana na masuala yani yasiyofaa.
Sasa umaskini. Kwa hiyo acha waendelee kuona familia ni ya kishua, lakini mwisho wa siku itakuja kuwa ya kishua kweli kulingana na mikakati yako unayoiweka.
Ndio.
Mzee, mambo vipi?
Yeah, kama kawa mwanangu, vipi na kwaje se?
Kama kaa, uko poa mzee?
Ya kama kawaida mwanangu.
Uko vizuri?
Niko mtaa wa Mlalakuwa kama kawaida mwanangu.
Naona hapo kichwani umetisha kinyama. Ni gani hapo kaka?
Mwanangu wa Jamaika watakwambia ni bure kwa sababu sisi tunaishi kwa imani. Sisi hatuna kwa sababu ya pesa tu.
Yeah.
Na tunawakaisha jamii yetu kwa sababu kila siku tupo. Nazidi kuwepo kwa sababu ya kioo cha jamii. Mimi mwana sanaa.
Yeah.
Maana paka naweza squeeze, maana ni kitu cha kusqueeze kitu fulani hata kama kiko Jamaika.
Peace and love.
Yes, when love. Yes mwanangu, unakuaje?
Kama kaa mzee wangu. Okay, sisi tunapita bwana kwa jamii hivi tunauliza maswali mawili matatu kulingana na stori mbalimbali za kijamii. Nadhani tuko pamoja mpaka hapo.
Swali langu linauliza ya kwamba ni stori gani uliwahi kuisikia kuhusu wewe binafsi ikakushtua, au hapa mtaani stori yoyote uliwahi kuisikia ikakushtua kwa namna moja au nyingine, yoyote ile tu, mzee wangu.
Mimi kwanza, cha kwanza sio nisimua, mimi nishashuhudia. Mimi uchawi siuamini. Ila nishaamini uchawi upo. Yes. Nishashuhudia mtu alikuwa anafanya maombi ndani ya nyumba yake. Mimi nakumbuka mlala kuwa naanza kupanga ni kijiji cha pili. Kutoka kijiji hichi cha jeshi Lugalo hii hapa, kuna Lugalo nyingine hapo. Nilikuwa na mwanamke wangu. Sasa ni usiku nadhani mwenzangu akaniambia, bwana kama mimi sielewi, naona mauzauza katika story ambayo tunaendelea sasa tulikokuwa pale. Bwana sielewi hapa kuna kitu gani? Maka mwanasikia kuna kishindo kimetoka kizito sana, ambapo story ambayo sikuisahau, pamoja nimeimba nyimbo yangu lakini kuna kitu ambayo ipo siji kuisahau. Akaniambia kuna kitu kama kimesikia kimelia, kuna kishindo kikubwa sana. Hebu tutoke nje. Mimi uchawi siamini nilisema, lakini nilivyotoka nje nilimkuta ni mama wa makamo ambayo mimi katika macho yangu sikuweza kumwamini. Kavaa nguo ambazo kweli ni za ushirikina, ambao katika ushirikina nikiangalia kwenye movie, kwa mimi kwa naangalia kwenye movie naona kama kweli maushirikina yako hivyo. Japo kwa Iringa kuna ushirikina, si kushinda ushirikina siku hiyo moja Iringa. Ana siku hiyo moja. Ile nikasema kuna kitu kiko hapa. Acha mimi nifanye kitu fulani nijue ukweli. Ila katika kibwebwe amebeba hela nyingi sana. Yule mama kaniambia mimi usiongee chochote, nichukua hizi hela. Akaniambia mimi, anambia mimi nakuoje wewe ni mtu aina gani?
Zilikuwa pesa za nchi gani?
Za hapa Tanzania kwetu. Na
Ngapi ngapi zilikuwa vibunda vya shilingi ngapi?
10 na huku upande wa pili kuna 5,000.
Unaweza ukakisia ilikuwa kama kiasi gani?
Ni hela ubungutu wake ilikuwa ni kiasi hichi kama nisani katika milioni ilikuwa imeshafika. Ilikuwa ni kusahau mani. Kusahau
Hiyo ni macho yako mwenyewe.
kuwa Mwenge hapa hapa anachokuambia.
Ulikuwa mwenyewe.
Na nilikuwa na mke wangu ambaye ni mke wangu ambaye ninasema sasa ni mke wangu. Tunaanza mahusiano na nasoma chuo hapo. Nadhani hapo ITV hapa ni chuo ambacho kwa tunafanya tuition na inaendelea kwa na wanafanya mambo mengi hapo kupitia hapo.
Mwaka gani ilikuwa?
Ilikuwa mwaka 2019. 2019 make ni juzi tu hapo tu. Miaka mitatu imeisha nadhani.
Mashabiki zako, wadau wako wanaokusikiliza kwenye masuala ya muziki, tukirudi hapo unawaambiaje?
Yes, nimetoa nyimbo mpya ninazo, niko na Lola Mziwanda. Cha kwanza niko na Lola Mziwanda ambaye ni Miss Tourism, ambaye anaangalia kwa mambo ya bahari, ambaye anawakilisha bahari. Miss Tourism ambaye ameenda kushiriki Nigeria pia. Nimefanya naye ngoma mpya.
Ngoma inaitwaje?
Hiyo kitu ina vibe. Nadhani inapigwa sana kwenye channel zote ambazo.
Hebu tupe kidogo hiyo.
Yes. Hiyo kitu ina vibe. Hiyo kitu ina vibe. Mitungi noma. Kaishinga kaweka eta nataka. Hii mitungi noma. Kaishika kadaka eti anataka. Sakata lumba mama. Yes, yes.
Kwiza boy.
Namalizia kionjo mwanangu. Mbona selewi nataka kuwasha. Mbona selewi na wawakilisha. Na washa moto, na washa moto, na washa moto. Sukuma wa.
Hatimaye jioni imefika bwana, tumemaliza leo. Tulikuwa kipande cha Mlalakuwa Mwenge na tumepata kusikia kwa wadau mbalimbali. Leo stories zilikuwa za moto, lakini pia tumeona vipaji mbalimbali ambavyo jamii imevionyesha kwetu. Sasa ni sisi sasa kuendelea kucomment, kuendelea kutoa maoni yetu juu ya yale ambayo tunazidi kuyaona na vipi ambavyo tuviboreshe kwa namna moja au nyingine. Ulikuwa na mimi Francis John, the real master, the real voice himself. Tumekiwasha mpaka time hii hapa ya jioni, tunakwenda kuendelea na mambo mengine. Nyuma ya kamera nilikuwa na Mr. Toby, the director himself, ambaye alikuwa anahakikisha kwamba unapata quality zenye nguvu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. This is how you do the best. Tukutane katika kipindi kifuatacho kingine. Yes.